Au tunaongelea kuzinduliwa kwa jukwaa la BDF. Wewe ukiwa kama miongoni mwa wasanii ambao lina tamasha hili linaweza likawa linawahusu kwa namna moja au nyingine, unazungumziaje?
Kwanza kabla sijazungumzia hili jukwaa la BDF, naomba niseme wasanii hasa wa Bongo Movie ni wapumbavu. Wapumbavu wa hali ya juu. Kokote walipo wasanii ni wapumbavu. Awe mkubwa awe mdogo, wote wapumbavu. Kitu kama hichi BDF Forum ambao mtu wamegharamia, wameingia gharama kutusaidia sisi watu wa content maudhui. Hakuna msanii. Yaani najihesabu niko mimi, sijui watu wawili wachache na wengi underground. Kuna jambo ambalo lingeweza kuongeza career kwenye kazi zao, kuna jambo ambalo lingeweza kuwaongezea tija ya kupata fursa na senti kuendesha maisha yao. Leo kesho, kesho kutwa hili jambo linaisha, unaona msanii amelegeza wa kiume amesimama na yake, anasimama anasema tunaonewa, tunabanwa, mpumbavu hali ya juu. Kazi zangu hazifiki, hazipenetrate, serikali inatubania. Waziri kaacha shughuli zake, kaja kufungua kitu kama hichi. Forum ambayo tunazungumza, tunajadili content. Mimi nasimama kwenye content, sisimami kwa distributors, sisimami kwa watu wa media. Nasimama kwenye content. Sisi ni sehemu ambayo kujua wapi tunakosea. Hapa tupo na wasomi wa chuo kikuu, tupo na watu wamebobea kwenye industry ya content. Wapo hapa kututatulia matatizo. Kwa nini kazi zetu hazifiki mbali? Kwa nini hatupenetrate kimataifa? Kazi zetu zinaishia hapa. Waziri umemsikia hapo anakuambia filamu yako ukienda Kenya inapendwa, asilimia kubwa inaangaliwa, lakini inauzwa dola 300. Filamu ambayo sisi hatuwezi kuiangalia inauzwa dola 3000 kule. Sasa tufanye nini? Hapa nilitegemea kuona wasanii wengi tupo hapa, tunakaa, tunapanga, tunajadili, tunatoka na msimamo mmoja. Lakini upumbavu wa wasanii, kwa sababu wameshazoea kuishi maisha ya kiki, wakajua hapa hawezi kupata kiki, wamejua wanakuja kwenye sehemu ya academic, hawezi kupata upumbavu, wamelala. Na ninawaambia wasanii wa Bongo Movie mwisho wao mbaya. Kama vitu kama hivi wanaviacha, unategemea nini? Leo mtu anasimama na mwanaume na mimi msanii mkubwa. Hakuna msanii mkubwa. Kama msanii mkubwa ungeolewa, ungekuwa unaziona opportunity kama hizi. Hii kitu kingefanyika nchi za jirani, hapo ungeona pangekuwa hapatoshi. Pangekuwa hapatoshi kwa sababu faida kubwa tunayopata hapa ndio tunakuja kuchanga, kupambanua zile challenge tunazozipata. Yaani leo mimi nitasema kwa nini sifaidiki na soko la Kenya? Waziri ametoa mfano pale. Alienda nyumbani kwa mtu anaangalia movie subtitle tofauti na kinachoongelewa. Sasa hapa ndio inabidi tujue tufanye nini. Hapa kuna wasomi hapa. Wamekaa wasomi wana expect kuwa na degree zao. Wale ndio tunafanya nao connection, tunawashika mkono. Bwana, kwenye subtitle tunakosea wapi? Bwana, sasa mimi naomba kwenye movie yangu wewe nitakupa audio na subtitle. Sijui unaelewa vizuri. Sasa sehemu hii ndio sehemu pekee ya kupata opportunity. Leo hata ukimshika mwanafunzi wa chuo nitengenezee subtitle hapa, atakuona wewe wa maana, hata utampa hata 200, lakini ukimkamata mtu huko mtaani atakwambia nipe dola 2000 kutengeneza subtitle. Alafu subtitle yenyewe mbovu, ndio hizo alisema waziri. Kiukweli wasanii nimesikitishwa sana na kutokujua thamani ya BDF mwaka 2018 inayofanyika hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Ilikuwa sehemu pekee ya sisi kujikwamua katika dimbwi la upumbavu, dimbwi baya la content. Mimi hapa na hakika mpaka ikifika tarehe 1 nitakuwa MWIJAKU mzuri. Nimeapa sita post kuanzia leo, wala movie yangu nilikuwa na shoot nimesimama. Mimi nimetoka location, nilikuwa Kibondo, nilikuwa na shoot, lakini nimepanda ndege haraka kuwa hii forum. Nikasema hapa tulipofikia tusimame, naweza nikafaidika nikapata kitu kikubwa kwenye hii forum, tukaja tukafanya jambo kubwa. Lakini matokeo yake nimeshindwa, watu washindwa kujua value ya kitu kama hichi. Tanzania inaelekea pabaya sana. Wasanii wa Tanzania wanaelekea pabaya sana. Na naambia watakufa maskini, maskini. Na hapa mimi nipo mbele ya TV, Global TV, Sitakufa maskini. Kwa weledi, kwa vitu ninavyopata kama hivi, siwezi kufa maskini mimi. Mimi nitakufa na hela. Hilo kwa ukijua nitakufa na hela. Na hela ninayo. Hakuna msanii wa Bongo Movie anaweza kanisumbua. Kwa sababu kwanza hawana akili. Msanii wa Bongo Movie, maki hapa wangekuja hapo ni kitu cha maana hichi. Wao wamekaa kuendekeza majungu. Unaenda kwenye sehemu unaendekeza majungu, unapiga majungu media, unapiga majungu media. Usipige majungu media, fanya kazi. Fanya kazi. Sehemu kama hizi njoo, pata content, nenda kafanye kazi ya maana. Fanya kazi ambayo unahakikisha jamii ukiilisha, jamii itasema, hii ni movie mwaka 2019, mwaka 2018. Nimesikitika sana. Wanasema nataka nitumie neno moja la Kiswahili, wanasema kila mwamba ngoma huvutia kwake, na kila mchuma janga hula kivyake. Alafu wanasema kila mtu Atakula pale alipovuta. Sasa tendo la wasanii kutoonekana kwenye jambo kama hili, leo wametoa uthibitisho, wameprove kuwa yale maneno yanayosema kwenye TV, kwenye social media kuwa wasanii wengi hawana elimu ya kusoma, leo limeonyeshwa hapa. Kwa sababu wengine wanajua kusoma ni kuzungumza Kiingereza tu. Yaani najua ukizungumza, nikiwa najua kuzungumza Kiingereza nitakuwa nimesoma. Lakini kumbe elimu ni kutambua sehemu gani naweza nikapata jambo zuri na sehemu gani siwezi kupata jambo zuri. Sasa kitendo cha wasanii kuto kuonekana kwenye forum kama hii leo imeprove kwa tasnia yetu, mimi niseme kwenye Bongo Movie tumetawaliwa na watu wapumbavu hawajasoma. Lakini leo hapa tungesema hii forum tunazungumza jinsi gani Wema alivyojidhalilisha kula denda, au jinsi gani Irene Uwoya hapa alivyoonyesha maungo yake ya ndani, wangejaa wasanii 100. Wangejaa wasanii 100. Lengo kwa tumesema tuje tujadili kuhusu content. Hakuna alokuja kwa sababu hawana akili na akili zao hazina akili. Kwa mimi ni waase wajaribu kuchambua mambo. Wasanii wa Bongo wajaribu kuchambua mambo. Wataendelea kufa maskini. Wataendelea kufa maskini wasimjue mchawi nani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.